Ajira ama kujiajiri, kwa sababu sasa naiba muda wa mwajiri, alafu sasa nakuwa perform vizuri kazini. Ikafika wakati mpaka bosi akanambia, "Eliza, sasa hivi hauperform vizuri kazini." Mimi nilisikitika, nikachukua safari nikaenda Nairobi. Yaani sikuelewa chochote. Yeye aliniambia ndani ya wiki moja utaelewa, afu utarudi utaanza kutrade. Mostly ilikuwa tu ni kufanya flipping, yani kwa sababu unaingia ikipanda ndo umetoa. Nikaa nafanya ile spot trading. Yani ni kama unabashiri. Unajua ukiwa una maarifa ndo tunakwenda na ile kitu inaitwa mob psychology. It's all about charts, charts, charts. Ukiangalia Dar es Salaam Stock Exchange, it's charts, charts, charts. Kwa hiyo baada ya kumaster chart, kwa akanambia, "Sister, kwa Tanzania kama unataka kusoma forex." Hello, kwa majina naitwa Elizabeth Samoja. Ninapenda tu kushirikisha safari yangu ya maisha mpaka kufikia kwenye hii career path ya trading. Ya historia yangu inaanza nyuma kidogo, kama mtu ambaye nimetokea kwenye familia ambayo ilikuwa ya chini sana, yani ninaweza nikasema ni first generation katika karibia kila eneo. First generation kwenye swala la elimu, first generation katika kupambana kiuchumi na nini. Kwa hiyo nilikuwa na ndoto sana ya kupambana na umaskini toka nikiwa binti mdogo tu. Toka nikiwa shuleni najiuliza kwa nini watu ni maskini, kwa nini hiki, hiki na hiki. Basi nikaendelea na safari yangu ya masomo mpaka nikahitimu masomo yangu. Nilivyohitimu masomo yangu nikawa nimeajiriwa. Sasa kutokana na mifumo yetu ya elimu na mazingira tuliyokulia, tumeaminishwa sana yani kwenye masuala ya ajira na nini. Kwa hiyo na mimi nikawa nimeshajiprogram katika career path ya nini ya ajira. Kwa hiyo nikamaliza chuo nikawa nimeajiriwa na shirika moja lisilo la kiserikali, NGO kwa kifupi. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeajiriwa kule, nikaanza kuona okay, maisha ndo hivi na hivi. Basi nikaanza kuangalia mishahara pale kazini, nikaanza kuangalia na wale wenye mishahara mikubwa na nini. Nikaanza sasa pia katika kusafiri safiri hapa na pale, nikaa naona kwamba yani nikitumia hii career path ya ajira ili niweze kufikia malengo yangu, at least niweze kupata master's degree, unaona alafu labda nitafute kazi Umoja wa Mataifa UN, kwa sababu baada ya kuingia kwenye NGO huko ndo nikaanza kupata connection na watu wanaofanya UN na ile lifestyle wanaoishi. Kwa wameni-inspire kidogo kama na mimi kuanza kufuatilia namna gani pia naweza nikajiunga na Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo nikawa katika mchakato wa kufuatilia sasa katika magazeti, yani kazi za Umoja wa Mataifa kama UNDP. Kwa hiyo nikawa katika kuangalia sasa zile kazi katika Umoja wa Mataifa, nikawa naangalia posti nyingi zinahitaji at least mtu awe na 5 years experience kazini, lakini pia at least awe na master's degree. Kwa by that time nilikuwa na 2 years tu kazini, lakini pia nilikuwa sina master's degree. Kwa hiyo nikaanza kuweka mkakati sasa kwamba nitafute sehemu ambapo naweza nikaa nasoma lakini pia huku naendelea kufanya kazi. Sasa mwaka huo huo wakati nipo katika hiyo dilema yani ya kutafuta next career path yangu ya maisha, nikaa nimekutana na kwa rafiki yangu mmoja tulisoma naye A level. Akawa ameniambia, "Eliza, nimefungua library na kuna vitabu vizuri sana ninaviuza na ningekushauri uvisome." Kwa hiyo yule rafiki yangu akawa amenishauri, alikuwa Arusha by then. Nikamuuliza vile vitabu bei gani, akaniambia vile vitabu vina cost almost shilingi 100,000 na kimoja nitakupa kama cha ofa. Kwa hiyo kwa sababu namuamini ni rafiki yangu, nikaa nimemtumia ile hela, akanitumia vile vitabu, na katika ile orodha ya vitabu, kitabu cha kwanza kulikuwa kuna vitabu viwili vya Bwana Robert Kiyosaki. Kimoja kilikuwa kinaitwa Rich Dad Poor Dad, kingine kinaitwa Cash Flow Quadrant. Sasa baada ya kusoma vile vitabu ndo nikawa nimefunguliwa tena katika ukurasa mwingine, kwa sababu kile kitabu cha Rich Dad kinaelezea baba wa aina mbili, baba mmoja ambaye ameamini katika kujiajiri, kuajiriwa, na mwingine ambaye ni mjasiriamali. Kwa sasa nikakaa tena pale nikabaki kwenye dilema, kwa sababu kumbe nikifuata hii career path ninayotaka kuiendea ya kuajiriwa nitakuja kuishia kama huyu poor dad, unaona eh? Kwa hiyo Ile ikani challenge kidogo na ile ikanitoa kwenye mstari na mpaka nikaacha kuendelea na masuala ya nini ya kutafuta masters degree. Kwa hiyo pale pale ndani ya mwaka huo huo ndo nikawa nimekutana na watu wa network marketing. Sasa nilivyokutana na watu wa network marketing, wanavyouza ile dream ya wanavyouza zile fursa, yani wanavyoiuza ile dream, nikawa naona kabisa ina vitu ambavyo navitamani kuvipata kwenye maisha yangu, kwa sababu nilikuwa na ndoto ya kupata uhuru wa kifedha, lakini pia nilikuwa na ndoto ya kupata uhuru wa muda, lakini pia ndoto ya kusafiri, kwa sababu mimi napenda sana kusafiri na pia napenda uhuru, lakini pia napenda pesa nyingi. Unaona, kwa sababu ukisafiri pia sio tu kusafiri, ukisafiri pia unalala hoteli gani, kama ni ndege unapanda class gani, unaona. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji maisha fulani. Na ukikumbuka natokea kwenye historia ya umaskini, kwa hiyo nilikuwa nauchukia sana umaskini. Basi nilivyouziwa ile ndoto ya masuala ya network marketing, kwa kweli nilianza part time huku nimeajiriwa, na nina tabia moja ya hard work. Kwa hiyo nilipiga mzigo ndani ya muda mchache tu nikawa nimefikia zile levels zao zinaitwa sijui levels tofauti tofauti. Nilikuwa nimefikia level ya manager ndani ya muda mfupi. Tukapata trip kwenda South Africa, baadaye tukarudi tukapata na trip kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo nikawa naendelea kufanya kazi. Sasa pale katikati nikaanza kutafakari ajira ama kujiajiri, kwa sababu sasa naiba muda wa mwajiri, alafu sasa nakuwa si perform vizuri kazini. Ikafika wakati mpaka bosi akanambia, "Eliza, sasa hivi hauperform vizuri kazini, usipoangalia hii itakuharibia nani mwelekeo wako." Lakini sasa mimi tayari niko kwenye dilema, unaona, shaona ajira kama ajira haiwezi kunisaidia. Kwa hiyo nilienda, ikafika wakati nikafanya maamuzi magumu sana ambao sikumjulisha mtu yoyote, nikaamua kujiajiri full time. Kwa hiyo nikaanza kupiga network marketing. Nikatembea na network marketing, changamoto ziko hapa na pale, lakini ndani ya career ya network marketing nika develop another career, nikaanza kuandika vitabu vya masuala ya entrepreneurship. Nimeandika vitabu kama vinne so far, lakini vile vitabu vilikuwa vina lengo tu la, kwa sababu nilikuwa naona yaani vijana wengi Tanzania wamebanwa sana kwenye eneo moja tu la ajira, na ukweli ni kwamba ajira kama ajira haiwezi kuwafikisha kwenye ndoto yao. Na watu wengi ni kwa sababu pia hawaangalii masuala ya time limit, yani kwamba kama mwanadamu tumefungwa katika muda, unaona eh? Muda wa productivity kwa watu wengi ni miaka 40. Let's say umeanza ajira una miaka 25, miaka 65 unatakiwa ustaafu. Kwa hiyo hapo una kama miaka 40 tu, lakini hilo watu wengi hawalioni. Lakini pia nikaa naangalia kwamba unavyokuwa katika ile ajira, unajenga, unafanyia kazi maono ya wengine. Yes, utapata vyeti, yani mfanyakazi bora na nini, lakini at the end of the day umeingia kwenye kampuni, let's say ina market capitalization labda ya dola milioni 1. By the time wewe una retire, labda kampuni imefika market capitalization labda ya dola milioni 100 ama bilioni 100. Lakini by the time wewe una retire pale, kila kitu chako kimepotea, muda wako umepotea, retirement yani uliolipwa ni hela kidogo. Let's say ulikuwa unalipwa labda milioni 1, haikutoshi. Sasa unaanza ku rely on pension, alafu sasa umeshastaafu ndo unataka sijui uanze biashara. Sasa pale watu wengi ndo wakawa watu wengi sana wana mess up pale. Yaani wewe muda wako ushaisha, alafu ndo unataka uanze biashara. Wakati biashara kama biashara ni kama mtoto, lazima apitie development stages. Kwa hiyo nika develop career nyingine pale, nikaanza kuandika vitabu, na vile vitabu ilikuwa kwa ajili ya kuwa provoke vijana walioko vyuoni na kuwa provoke watu walioajiriwa. Kitabu changu cha kwanza kikiwa kinaitwa Be Employed with Plan B in Mind, nikiwaeleza waajiriwa sababu kama saba hivi kwa nini mwajiriwa, kwa nini career path ya ajira kama una maono makubwa sio career path rafiki. Lakini pia nikaa kile kitabu cha vijana kikiwa kinaitwa Graduate with Plan B in Mind, nikiwa provoke vijana walioko vyuoni yani wa think beyond employment, yani wasifikiri tu kuhusu employment. Kwa hiyo nikaa na network marketing, lakini pia nikaa nimeanzisha na hiyo career nyingine, nikaanza kuanza kufanya seminar. Sasa along the way nafikiri ilikuwa ni 2016, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anasoma pale Muhimbili Medicine, akanambia, "Eliza, kuna fursa hii hapa katika network marketing zetu." By then nilikuwa kwenye network marketing za product. Akanambia tunakoelekea sasa hivi tunaelekea kwenye mambo ya online, mambo ya digital na ni crypto na nini. Kwa hiyo rafiki yangu akawa amenishirikisha na akawa amenilink na hao wazungu, Na 2016 sasa wakawa wamenialika sasa mimi kule Budapest. Ndo for the first time 2016 nienda kusikia swala la crypto, swala la blockchain, sielewi kitu chochote, lakini baada ya kuisikiliza na kuja kugoogle na kuangalia, nikatafuta the easiest way ya kuweza kuipresent kwa Watanzania wenzangu. Kwa hiyo nikawa natumia sana mfumo kama wa nini wa M-Pesa, Tigo Pesa kuielezea kwamba tunakoelekea na kuelezea masuala ya evolution of money, tulikotoka mpaka tunafika kwenye crypto, mpaka tunakoendelea tunakoelekea kwenye cashless economy. Kwa hiyo 2016 nikawa nimeanza kujihusisha na masuala ya crypto. Kwa hiyo tukatembea na crypto 2016, 2017 ikawa so popular sana hapa nchini. Unaona eh? Basi tukawa tunanunua zile crypto, lakini sasa zile crypto inafika wakati zinapanda alafu zinashuka. Zinapanda zinashuka. Sasa nikaa sielewi the logic behind kwa nini zinapanda, kwa nini zinashuka, lakini baadaye tukaja kupata elimu ni kwamba kuna vitu vinaitwa bull run ama bull cycle, kwamba hizi crypto zilivyotengenezwa zimefungwa katika majira ya miaka minne minne. Kuna miaka 4 ya kupanda na kuna miaka 4 ya kushuka. Hiyo tu ndo nikawa ninayo, lakini ile inside kabisa, the reason behind kwa nini inapanda, kwa nini inashuka, bado nikawa sijapata. Lakini chati unaziona, unaona kweli chati imeenda kijani, chati imeshuka nyekundu, lakini bado nakuwa sielewi. Sasa ilivyofika 2017 Tanzania palikuwa pana wimbi kubwa sana la masuala ya forex trading. Kwa hiyo na mimi nikawa nimepata ile taarifa. Kumbuka kinachoniguide hapo, nina maono makubwa, na maono yangu makubwa kabisa nilokuwa nayo, nilikuwa nataka kuwa the richest woman Tanzania, unaona, the first multi-billionaire woman in Tanzania. Kwa hiyo ile ilikuwa ni vision. Kwa hiyo kitu cha pili kilichokuwa kinaangaliwa, yes, vision tayari unayo, vehicle ipi nitakayoitumia? Kwa hiyo sasa swali langu lilikuwa kubwa ni kuangalia the fastest vehicle ya kuweza kunifikisha mimi kwenye malengo hayo katika huu muda uliopo, katika muda nilionao wa productivity. Kumbuka silifi, sitoki, yani sitokani na familia yenye utajiri. I have to create it on my own. Yani mimi mwenyewe ndo nitengeneze. Kwa hiyo nikaa naangalia vehicles. Kwa hiyo tayari vehicle ya ajira nimeshatoa, nimeshaingia vehicle ya entrepreneurship, tayari nimeingia kwenye huku kwenye crypto, lakini kuna kitu bado kina miss, kuna elimu nakuwa kama naikosa. Basi nilivyopata hiyo taarifa ya masuala ya forex nikaanza kufuatilia. Nao ulikuwa ni mchakato kwa sababu by then 2017 Tanzania palikuwa hakuna walimu wazuri wa kufundisha kwa masuala ya nani ya forex. Kwa kitu cha kwanza nilimtafuta kaka mmoja, alikuwa rafiki yangu tu Facebook, nilikuwa namuona anarusha chati, anaishi Kenya. Simjui wala nini tu, tulikutana online. Basi nikamwambia, naona unafanya hivi, unaweza kunifundisha? Akasema yes, naweza nikakufundisha. Mimi nilisikitika, nikachukua safari nikaenda Nairobi. One week akaanza kunifundisha trading. Sasa pale hata sielewi chochote, ananifundisha sijui mambo ya Fibo nini. Yaani sikuelewa chochote. Yeye aliniambia ndani ya wiki moja utaelewa, afu utarudi utaanza kutrade. Anyway, nikaenda nikatumia gharama nikamlipa, lakini tulichoishia ni kwamba nikafund account, akani connect, akaa na trade pamoja, niliweka dola 1,000, lakini ile hela hata haikuisha siku ngapi ikawa imekauka. Kwa hiyo hela account ikakauka na hela ikapotea, na mimi ndo nikaachana naye pale pale. Lakini sikukata tamaa. Nikaa nafuatilia tena baba mmoja, nafikiri subscribe kwenye site yake, nikaa na email yake, zikawa zinakuja email za masuala ya trading hayo hayo. Yeye alikuwa anadili na masuala ya spread betting, sijui spread betting trading. Ni yuko UK na akaa anasema kwa watu wa Africa wanaweza kupata brokers South Africa. Yaani hapo hata sielewi vizuri kuhusu forex. Yaani naona tu kwamba kuna hela, kuna nini, na mimi ninachotaka ni hela. Bas nikanunua kozi yake online, nikalipia ile course, nafikiri sijui kwa paundi ngapi, sikumbuki vizuri, lakini akanitumia physical book na access ya online. Nikaanza kusoma. Alafu tena nikaja nikalipia tena kwa mwingine tena wa UK kule kule, mwanafunzi wake. Nikawa nafuatilia katika wanafunzi wake, mmoja alikuwa na testimony nzuri naye ameshaanzisha. Nikalipia, nikaanza kusoma, lakini sielewi chochote. Yeye alikuwa amedili sana na masuala ya hizi indicators zinaitwa moving average, anakuambia iki close hivi una buy, iki close hivi una sell. Nikaona kama ni kitu rahisi, lakini at the end of the day akawa amerecommend na some brokers kule South Africa, nikatafuta nikalipia, lakini mwisho wa siku sikuweza kutrade. Kwa hiyo nikafocus na crypto.
Na crypto kilichokuwa kinaendelea, it was like mostly ilikuwa tu ni kufanya flipping, yani kwa sababu unaingia ikipanda ndo umetoa. Nikaa nafanya ile spot trading, yani ni kama unabashiri kwa sababu huna ile maarifa sahihi ya chart, unaona eh? Basi nikaendelea na crypto, nafanya hivyo mpaka mwaka juzi ile 2023 mwishoni ndo yule kijana tulikuwa tunafanya naye masuala ya network marketing kwenye crypto alikuwa anaitwa Dionis. Nikamuuliza, nataka sasa kujifunza serious forex, hivi wewe kutoka hapa Tanzania unaona kina nani wanaweza wakafundisha vizuri? Akanambia, da, mi bwana nimesoma kozi nyingi sana hapa Tanzania, lakini kote nimeishia kupigwa hela. What I can recommend for you kwa Tanzania ni IFX. Ya, wana ada iko juu kidogo, lakini they are the best, kwa sababu mimi baada ya kuingia kule ndo kwa mara ya kwanza kwenye trading career yangu nikaanza kupata profit. Sasa yule mtu mimi ndo ananiambia kwamba yeye mwenyewe ameng'ang'ana madarasa tofauti tofauti kwa walimu tofauti tofauti hapa Tanzania, lakini bado hakuweza kuwa profitable mpaka alipokuja kukutana na IFX. Akanambia baada ya kukutana na IFX ndipo aliposoma kozi ya IFX na kuanza kuapply methodology yao ndo akaanza kuona profitable. Kwa akanambia, sister, kwa Tanzania kama unataka kusoma nani forex, wewe tafuta hela soma FX. Kule kwingine wanaweza kuambia $100, wanaweza kuambia $50. Inaweza kuonekana so cheap, so easy, lakini cheap is expensive. Mimi imeni cost, kwa hiyo fee watakao kuambia bora tafuta fee kwa sababu ukimaliza utapata kitu cha kueleweka. Nikamuuliza fee ni kiasi gani, akaniambia okay. Nikajipanga kwa sababu namwamini, nikajua hawezi kuniingiza chaka. Nikasema hata nikilipa hii fee haina shida. Kwa hiyo nikatafuta fee yangu, akanipa, amenipa contact address ya Amlisali, nikamcheki Amlisali nani WhatsApp, akanambia na bei na kila kitu. Nafikiri ilikaa kama miezi 6 baadaye tena nikaja ndo nikaa nimepata ile hela nikamtafuta tena. Na baada ya hapo sasa mwaka jana 2024 nikaa nimelipia nikaanza kusoma ile course. Na yani nilivyoanza kusoma ile course nikasema nimekuwa napoteza muda mwingi sana kiasi kwamba ningeweza kusoma hii course mapema, ningeweza kulock in utajiri mwingi sana kupitia crypto, kwa sababu katikati hapo zimepita bull run kama mbili ambapo hela zilikuwa zinakuja nyingi sana na zinaondoka kwa sababu tu ya kutokuwa na maarifa hasa sana kwenye eneo la technical analysis. Unaona tumepita bull run 2017, Bitcoin ilikuwa very cheap ikapanda, lakini kwa sababu ya kutokujua masuala ya technical analysis unaishia kupoteza hela, zinakuja zinaondoka, unaona eh? Yes, unapata, lakini sio kama ungekuwa na maarifa ya technical analysis na hasa top down analysis, kama ningeweza kupoteza utajiri wote ule kiasi kile. Ikaja tena bull run nyingine 2021, the same thing. Yani unafanya tu, it's like gambling, yani ile ni kubahatisha, lakini unakuwa una ile technical part ya charts na nini. Lakini sasa toka nimesoma chart, toka nimesoma nani course ya IFX, yani sasa hivi na lock in a lot of profit, a lot of profit, a lot of profit toka nimeanza kusoma course ya IFX. Na hasa kilichonifungua zaidi ni ile section ya technical analysis kwenye masuala ya charting, kwa sababu nilikuwa sielewi hata kuhusu levels, nilikuwa sielewi kuhusu market structure, nilikuwa sielewi kwamba kuna kitu kinaitwa market nature, yani kwamba hiki kitu kiko programmed, yani kwamba kuna algorithm behind it, na hiyo algorithm inatembea katika mfumo wa kupanda na kushuka. Unaona, kwa mimi nilikuwa naona kweli soko linapanda na kushuka, lakini kwa sijui why. Hiyo yote nimekuja kuijua baada ya kuingia kwenye kozi ya nini ya IFX. Kwa hiyo nikaanza kusoma masuala ya hayo, masuala ya validation price levels, kwa sababu yamenisaidia sana ku lock in a lot of profit sasa hivi kwenye crypto. Zamani nilikuwa sijui kwamba validation price level inakusaidia yani kwa nani kuvalidate validity ya trend, yani kwamba hii trend kama ni uptrend ikibreak level hii inamaanisha ni ishara kuna chance ya kurudi chini. Unaona, kaja kuwa introduced kwenye masuala pia ya trend trading kwamba kubreak tu ile first level validation ya mwisho, so lazima ni reverse. Kwa hiyo imenisaidia sana ku lock in a lot of profit kwa muda mfupi kwenye masuala yangu ya crypto.
kitu ambacho zamani haikuwa rahisi. Na sasa hivi similiki tu crypto kama kumiliki, kila crypto nimeweka stop loss, unaona, kuna levels ambazo nimelock kwamba hata kama soko litabadilika usiku, basi likifika hapa system iuze yenyewe automatic, kitu ambacho mwanzoni sikuwa na hayo maarifa, unaona eh? Kwa hiyo naweza nikasema kwamba toka nimewafahamu IFX kwangu mimi imekuwa ni game changer kwenye career yangu, na sasa yale maono yangu makubwa ya kuwa multi-billionaire sasa hivi yako nje, yani sio tena, it's not more a dream. Sasa hivi ni reality, ni swala la muda tu, unaona eh? Kwa sababu nilikuwa vizuri sana kwenye masuala ya crypto, lakini kwenye technical part ndo nilikuwa sija master. Sasa na kwenyewe nime master, sasa hivi nacheza tu, niko hata sijui masuala ya swing trader, swing trading, unaona eh? Lakini sasa hivi vitu vyote vile na apply kwenye career path yangu. Lakini mbali na kuwa exposed kwenye masuala ya technical, nimeweza kuwa exposed kwenye eneo la risk management, na hii ni changamoto kubwa sana hasa Tanzania na kwa Watanzania. Sijajua Afrika, lakini kwa Watanzania it's one of the biggest challenge. Mi nimekuwa kwenye network marketing. Watanzania wanalizwa sana, Watanzania wanalizwa. Unakuta mtu anaenda anakopa hela zake anazidumbukiza zote, imekuja tu kampuni ni ya upatu, ni desi, unaona eh? Weka hivi utavuna hivi, mtu amepata mafao yake ya mwisho anaenda anayadumbukiza yote, unaona eh? Ni kwa sababu hatuna hii elimu ya risk management. Lakini nilivyokuwa introduced kwenye elimu ya risk management, nikasema hii elimu hata ningeijua toka mwanzo, wakati hata kwenye career yangu ya network marketing, ingeweza kunisaidia sana hata kwa members wangu kuwasaidia kwamba haijalishi kitu ni kizuri kiasi gani, lazima uwe na pasenti fulani ya kuriski, unaona eh? Na hata sisi huku tunaelekezwa kwenye masuala ya forex, hata setup iwe kiasi nzuri kiasi gani, hata kama una experience ya muda gani, lazima ustick kwenye plan yako, kwenye risk management plan yako. Kwa hiyo hiyo eneo limenifungua pakubwa sana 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 kiasi kwamba yani hilo somo la risk management lina apply sasa hivi beyond forex na li apply katika maeneo mbalimbali. Yani hata mtu aniletee fursa nzuri kiasi gani, siwezi kwenda all in. Unaona eh? Unatembea na swala zima la risk management. Lakini pia swala la discipline. Kuna kitu fulani kimenishape sana, kozi ya IFX imenishape sana kwenye eneo la discipline, imenishape sana kwenye eneo la patient, imenishape sana kwenye eneo la kuna kitu kinaitwa let it go, unaona eh? Sio kila kitu lazima utake action, yani sio kila trade lazima utrade. Sometimes you have to let it go, alafu usubiri the right one ili uweze kuingia. Kwa hiyo imeni groom. Unajua success it's not about the vehicle, yani it's not about fursa fulani. Success is about you. Wewe individual ukibadilika, success kufuatia ni rahisi sana. Kwa hiyo kozi ya FX it's not about making money, it's not about labda mastering charts, lakini it's about who you are becoming. Imeni groom vizuri, imeni shape vizuri, imeni discipline maeneo mengi. Nilikuwaga nawaza sana wakati naajiliwa, kwa sababu wakati nafanya kazi kwenye NGO kuna masuala tulikuwa tunafanya masuala ya monitoring and evaluation, na hayo huwezi ukafanya monitoring and evaluation kama hufanyi documentation. Na ni kitu ambacho nilikuwa nasema kwamba pia watu wengi tunakwama maishani kwa sababu hatuna ile self documentation ya maisha yetu, na hivyo hatufanyi analysis wala hatujianalyze, are we progressing ama tuna reverse. Sasa nilipokuja kuwa introduced kwenye somo la journaling, yani pia imekuwa game change, kwa sababu hiyo nayo ni changamoto. Kumbuka nimesema sisi wanadamu tumefungwa na muda, tuna almost 40 years ya productivity. Lakini kama hufanyi journaling, kama hufanyi documentation ya progress yako, kuona hivi ninasogea ama ni miaka ndo inasogea alafu mimi niko pale pale, inakuwa ni changamoto sana. Sasa ile documentation ilikuwa ni easier said than done, lakini kupitia IFX pamoja na zile templates walizoziandaa, yani unajidocument, unaweza ukajiona, hapa na move, hapa si move, hapa najidanganya, hapa naenda. Unaona, imenisaidia sana kunishape as an individual kuelekea katika yale malengo makubwa niliyo nayo. Kwa hiyo unaweza kusema ile somo la Documentation limenisaidia sana, lakini pia swala la psychology, unaona eh? Swala la psychology nalo ni big issue kwa sababu marketing tunayoiona duniani kote, it's all about emotion. Yaani mwanadamu alivyoumbwa, wale wa mambo ya imani wanasema katika nafsi ya mtu kuna kitu kinaitwa mind, kuna kitu kinaitwa will na kuna kitu kinaitwa emotion. Ile emotion ndo ina play part kubwa sana kwa maisha ya mwanadamu, na ile ndo inayotumiwa sana kupressurize watu kuingia kwenye upatu, kuingia kwenye vitu visivyo sahihi. Lakini with psychology, ile somo la psychology linakusaidia kwanza kuweza kujitambua wewe mwenyewe, kwanza kuona weakness zako kwenye swala la emotion ziko wapi na how to manage it, how to control it. Yani inakusaidia kwa sababu hizo emotion thing ni vitu ambavyo ni inbuilt, tumezaliwa navyo, lakini sasa utajuaje yangu kiasi hii, eneo hili limepitiliza, eneo hili liko normal, eneo hili liko chini? Sio rahisi sana, lakini baada ya kusoma ile kozi ya masuala ya psychology imenisaidia sana kuweza kudeal na emotion zangu kwanza binafsi, na hata nikitaka kufanya kitu ile kozi inaniremind hii njia unaotaka kuielekea sio sahihi. Kwa hiyo imenisaidia sana kuweza kucontrol emotion zangu. Kumbuka, success it's you. Wewe ukishakuwa vizuri, mafanikio yanakuja. Kwa hiyo kozi ile inakutengeneza kwanza wewe kuwa who you are supposed to become. Kwa hiyo somo la psychology pia limenisaidia sana. Yaani ingekuwa ni mimi, yani naambiwa ni washauri vijana, ni washauri wa Tanzania wale wenye maono, unajua it's all about vision, wenye maono makubwa, ningewashauri kujiunga na kozi ya IFX kwa sababu it's beyond forex for me. Na kingine ninachosema it's beyond forex, kumbuka nina ndoto za kuwa tajiri, nina ndoto za kuwa multi-billionaire, na hiyo itafika. Wote mnao tutakuja kushuhudiana huko pembeni baadaye, tutakuja kuonana huko juu baadaye. Nina ndoto ya kuwa multi-billionaire, lakini sasa nilikuwa naangalia zile financial news zote, ukiangalia Bloomberg, hata magazeti, it's all about charts, charts, charts. Ukiangalia Dar es Salaam Stock Exchange, it's charts, charts, charts. Kwa hiyo baada ya kumaster chart kupitia IFX methodology, tena hasa IFX wanavyozifundisha, kuanzia ile wanavyoidadavua, kuanzia ile kwenye market nature, unakuja kwenye market structure, unakuja kupelekwa kwenye market trend, unakuja kupelekwa kwenye validation, zile structures zinavyokuwa broken. Sasa ni soko gani la finance ambalo naweza nikashindwa kutrade? Kwa hiyo maarifa tu ya nani ya IFX yameni expose kwenye ulimwengu wa finance in general. Unaona eh? Sasa hivi nina confidence hata ya kwenda kuliapproach soko la hisa la Dar es Salaam. Nina confidence ya kuliapproach soko la hisa lolote kwa sababu nina ile nini? Nina ile uwezo wa kuanalyze chart mwenyewe. Naweza nikasoma hii kitu inaenda, hii kitu haiendi. Unaona? Na nikwambie kitu ambacho Watanzania hatukifahamu. These guys tunaowaona wenzetu hawa weupe wote wako kwenye chart. Nitafutie bilionea asiyejua kuanalyze chart. Nitafutie bilionea asiyejua kuanalyze chart. Wote wanasoma chart, wote wanaangalia news. Angalia, fungua hata taarifa za habari za mambo ya finance ama TV za mambo ya finance, it's all about chart. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana ndoto ya kuwa bilionea na au anayetaka kuwa tu tajiri kwa capacity yake, kwa sababu tunatofautiana na ile appetite ya utajiri. Kuna wengine tu anataka kuwa multimillionaire, but me I want to be multibillionaire. Lakini wale wote wanaotaka kuwa matajiri, elimu ya chart inakufungua kwenye ulimwengu ambao yani sijui nisemeje, siwezi kuelezea. Sidhani kama kuna any financial product utaiapproach alafu utashindwa kufanyia maamuzi. Kwa hiyo course ya IFX the best for me, imeni transform kwanza, imenitengeneza to be the person ninayetakiwa kuwa ili kuweza kufikia success, lakini imeni expose kwenye ulimwengu wa finance ambao nilikuwa na yani, ilikuwa hiyo elimu sina kabisa, kwa sababu sijasoma finance, sijasoma business, nimesoma tu kozi zingine, lakini bado nilikuwa nataka kuwa tajiri. Unaona shida iliyokuwepo. Lakini baada ya hapa nimekuwa exposed kwenye vitu vingi, na toka nimesoma kozi ya IFX, sio kwamba naisifia, naongea from my personal experience. Toka nimesoma kozi ya IFX, vitabu vyote vya Robert Kiyosaki sasa hivi navielewa. Unaona, kuna kitabu kimoja ameandika nani, Guide to Investment. Nilikuwa navisoma zamani, sielewi chochote, lakini sasa hivi nikisoma vile vitabu they are so easier, yani ni vyepesi kwa sababu Sasa hivi naelewa zile terminology, naelewa akiongea hiki anamaanisha nini, akiongea hiki anamaanisha nini. Kwa hiyo kiukweli toka nimekutana na IFX Academy, maisha yangu yamebadilika na ninakoelekea sasa safari ni nyeupe, ni swala la muda tu, alafu tutakutana at the top. Asante. Ya, ikija kwa vijana wa Kitanzania, kwa nini labda tunapata ama wanapata changamoto ya kuingia kwenye masuala ya forex, masuala ya crypto na vitu kama hivi? Nafikiri tunarudi back kwenye grooming zetu, background tunazotokea. Kama nilivyosoma kile kitabu cha Rich Dad Poor Dad, wengine wanatokea kwenye familia za poor daddy. Poor daddy wana philosophy ya kuamini katika ajira, unaona. Kwa hiyo unakuta mtu ameaminishwa katika ajira toka ndani ya familia, lakini pia mazingira yetu ya Kitanzania yanaamini sana katika ajira, unaona. Lakini pia kuna ile philosophy ya rich dad, wale wanaoamini katika kujiajiri. Katika context ya Kitanzania nafikiri hatuko sana kule. Kwa hiyo nafikiri ni ile grooming yetu tuliyokulia inaleta changamoto kidogo. Lakini pia mifumo yetu ya elimu iko so back, yani iko nyuma sana kuliko dunia inakoelekea. Kwa sababu sasa hivi watu wanavyovisoma shuleni, by the way, hawataweza kuviapply sehemu nyingi sana. Unaona, kwa hiyo mifumo ya kielimu pia inachangia sana kukwamisha vijana wengi. Lakini pia nafikiri hapajainuka sasa wale wenye maarifa ya dunia inaelekea wapi, maarifa haya ya forex, ya crypto, halijainuka kundi kubwa la kufanya sensitization ya kutosha. Lakini pia sio tu sensitization ya kutosha, halijainuka kundi kubwa ambalo ni professional, unaona. Inawezekana kabisa kuna sensitization tayari ipo labda kwenye social media kuhusu crypto, kuhusu forex, lakini pia kuna so many scammers. Kwa hiyo ile pia inapelekea kuichafua, lakini kikinyanyuka pia kizazi kingine ambacho kiko so profitable kwenye masuala ya forex, kwenye masuala ya crypto, na wako systematic na wanafanya vitu professional. Nafikiri vijana wengi wanaweza kuanza kupata mabadiliko, na wakianza kuona vijana wengi wanabadilika, vijana ni rahisi zaidi kupitia kitu kinaitwa peer pressure kuweza ku embarrass new changes, yaani kuchangamkia hivi vitu. Kwa hiyo nafikiri haijainuka tu, hakijainuka kizazi cha wanaoelewa crypto na wanaoelewa forex professionally na kuipresent professionally mbele ya vijana, ili vijana waone kwamba hii nayo ni career kama zile career zingine ambazo wanaenda kuzitafuta huko kupitia ajira. Yeah, ikija kwenye swala zima la mitizamo kuhusu kuchukua career path tofauti na ajira, hiyo changamoto ilianza kunipata mimi mwenyewe nilipomaliza masomo katika familia yangu. Baada ya kupata kazi kwenye NGO na ilikuwa ni ya mkataba wa miaka 3, baadhi ya ndugu walianza kureact sana. Yaani wewe umesoma, baadaye utafute kazi serikalini, kazi ya kudumu, kazi ya uhakika, unaenda kwenye hizo NGO, sawa, zinaonekana zina mishahara angalau mizuri kuliko serikalini, lakini ungepata kazi serikalini ni ya uhakika kabisa, na ukistaafu unapata mafao mazuri. Yaani wenyewe walisha program kiasi hicho. Kwa hiyo mimi mwenyewe ilianza hiyo changamoto, lakini niliwaambia mimi it's not about kustaafu, yani kupata sehemu nzuri ya kustafia, ni kuhusu maono. Kwa hiyo swala linakuja kwenye swala la maono. Kwa hiyo kijana kama kijana anaweza kukutana na changamoto kama hizo kwamba unataka kujaribu kitu ambacho jamii haijakizoea, familia haijakizoea, wazazi hawajakizoea. Kitu cha kwanza kitakachokusaidia ni wewe kijana kuwa na maono. Na tukiongelea maono hapa, unajiangalia wewe labda 10 years from now, 20 years from now, ama tu overall wewe kama wewe unataka kuwa nani?
Unataka kuwa na nini? Unataka kuishi maisha ya aina gani? Alafu ukiangalia familia inayokuzunguka, let's say wazazi ama ndugu waliopitia career fulani, let's say waliopitia kwenye ajira, lifestyle yao, ukiangalia ile lifestyle wanaoishi inakuinspire au unaona kabisa kwamba na mimi nikiingia kwenye hii trap hii, nikiingia kwenye huu mtego wa ajira, na mimi nitakuja kucheza hapa hapo walipoishia. Kwa hiyo inaanza na maono, unaona nini? Yaani unatamani kitu gani? Kwa sababu mimi tayari nilikuwa na maono makubwa. Kwa hiyo sikujali sana swala la career nani la vehicle ipi nichukue ajira ama nini. Mimi nilikuwa tayari kwa kitu chochote as long as kitanipeleka kwenye maono yangu. Kwa upande wangu mimi, uzuri kilichonisaidia zaidi mimi ilikuwa ni maono kwa kweli. Nikaamini, nikasimamia maono yangu na nikaa tayari kupambania maono mpaka niyafikie. Kwa hiyo hata mtu aseme nini, na ndio maana watu walivyosema kwa habari ya ajira ya kwenye NGO badala ya serikalini, wala sikujali, na hata mkataba ulivyoisha wala mimi haikuwa inanipa shida. Unaona, kwa sababu nilikuwa najua nita fight by all means, lazima nifikie maono yangu. Kwa hiyo kinachoweza kukusaidia ni maono na kuiangalia yale maono yako sasa. Hivi kweli hii lifestyle inayotaka kuishi kwa mshahara wa 500,000 kwa mwezi? To be sincere, to be honest, kwenye kile kitabu changu nimeweka calculation moja ya mahesabu. Chukua tu mshahara wako wa 500,000, piga kwa mwaka ni shilingi ngapi, piga kwa miaka 40 ni shilingi ngapi. Alafu angalia muda wako unavyoisha wa productivity. Unaona muda wako unavyoisha, utakuwa umefikia wapi na hiyo pesa uliyoitengeneza. Utasema yes, labda nitaongeza masters, nitapata promotion, nitapata vitu na hivi na hivi. Fanya vyote, ongeza vyote kwenye calculation. Ni sawa, umeongeza masters, let's say umetoka 500,000 na milioni. Piga milioni 1 kwa miezi 12 ni shilingi ngapi? Hapo hujatoa yale matumizi ya kila siku. Milioni 1 kwa miezi 12 almost milioni 12. Hapo hujaitumia, hujaifanya chochote, ni hela hela kama hela. Alafu sasa chukua hiyo milioni 12 kwa mwaka, alafu angalia na maono yako, angalia na muda wako wa productivity. Sasa kama umeamua kutafuta hapo nini? Ajira. Sisemi ajira ni mbaya, lakini wewe jianalyze tu, alafu na ulinganishe na maono yako. Kwa milioni 12, maono yako utafika? Kumbuka hiyo milioni 12 haujala, hujaitumia chochote. Kwa maana kwamba hiyo milioni unaoipata ukiitumia unaweza ukajikuta ukibahatika sana kutunza hata 100,000 ni bahati. Yes, sijui unasema utapata malupulupu, sijui kuna nini, trip na nini. Kuishi kwa kutegemea malupulupu it's like naweza kusema gambling, kwa sababu haiwezi kuwa kitu ambacho je usipoyapata hayo malupulupu, unaona. Kwa hiyo ukiwa na maono na ukaanza kucalculate vehicle unazozitumia na lifestyle unayotaka kuiishi. Let's say unataka kuwa mtu unayesafiri, kama una ndoto za kusafiri, let's say kama mimi. Unasafiri nchi zipi? Kwanza tu air ticket yenyewe ni shilingi ngapi? Labda mahali utakapofikia ni shilingi ngapi? Ukiwa kule labda utahitaji kufanya shopping, labda utahitaji kufanya tour. Pesa kiasi gani? Kama ni mtu una ndoto ya kusafiri. Lakini kama ni mtu unataka kupata labda kuacha kutengeneza kitu chako na wewe, unaona? Kwa hiyo ukipiga yale mahesabu yanaweza yakakufanya kabisa kuona kwamba hii vehicle ninayoiendea haiwezi kunifikisha mahali popote. Kwa hiyo kijana, tunachoweza kukushauri cha kwanza upate maono. Unataka kuwa nani? Unataka kuwa na nini? Unataka kuacha alama gani hapa duniani? Unaona? Na labda unataka kutembelea maeneo yapi? Alafu kutoka pale sasa angalia hiyo vehicle unayotaka kuichukua itakufikisha, na hata kama itakufikisha ni baada ya muda gani. Sasa baada ya hapo unaweka mpango kazi. Alafu baada ya hapo unaweka pamba masikioni. Wenyewe wakisema wasiseme, wewe focus. Alafu mwisho wa siku utakutana na kitu kizuri, utaendelea katika safari yako na utakuwa tofauti, kwa sababu maneno kwa kweli hayawezi kuisha. Watu wataongea kufuatana na namna walivyokulia wenyewe, walivyopita wenyewe, lakini pia na wewe una safari yako na unaweza kuamua na wewe upite vipi. Ikija kwenye swala zima la maisha, ninaamini sana katika kitu kinaitwa mchakato.
Yani hakuna shortcut kwenye maisha, japo watu wengi sana wanaaminishwa katika shortcut. Mimi shortcut inavyoweza kuielezea ni tofauti kidogo. Nilichogundua kwenye maisha so far, maisha ni mepesi sana, maisha ni rahisi sana, lakini kufika hiyo sehemu ya maisha rahisi sana ama mepesi sana, kuna mchakato hapa katikati lazima upite. Sasa watu wengi wanataka sana ile kwenye maisha ni mepesi ama maisha ni rahisi bila kupitia ule mchakato. Unaona eh? Kwa mfano nilipokuwa na approach nani career path hii ya forex trading ama trading kwa ujumla, nilichukulia mfumo kama wa kujifunza gari. Unaona eh? Mtu anaenda kujifunza gari. Huwezi ukaenda kujifunza gari leo alafu leo leo ukatoka driving school ukaendesha gari mpaka Mwanza. Unaona kuna part kama tatu hapo katikati mimi ninapoziona. Kuna sehemu ya kwanza ambayo lazima upate zile skills. Kwa hiyo kuna muda wa kujifunza. Ndio maana tunakwenda driving school kwenda kujifunza kwanza. Ukishamaliza kujifunza, inakuja stage ya pili ambayo ni stage ya kupractice kile ulichojifunza. Katika ile stage ya kupractice kile ulichojifunza, kuna kuanguka na kuinuka. Unaona eh? Kwa hiyo pale kwenye kuanguka na kuinuka watu wengi hawapapendi sana, lakini pia hata kwenye maarifa pia watu wengi hawapapendi sana. Ila wanapataka pale sasa pa kuanza kuvuna tu. Anataka apewe taarifa leo, kesho hapo hapo anunue labda gari la milioni 100, kesho hapo hapo ana gorofa, kesho hapo hapo ana kila kitu. Ni kitu ambacho tutadanganyana. Hivyo vitu vyote ni vinawezekana, lakini kuna mchakato. Kwa mimi nina approach na kila kitu katika mfumo huo kwamba kuna learning curve, kuna practice curve, alafu ndo kuna ile sasa kuwa master katika lile eneo. Na ukisha kuwa master sasa pale ndo hivyo vitu unavyovitaka kwa haraka haraka vinaweza vikatokea. Unaona, pata picha mtu ambaye tayari sasa hivi ni professional driver. Hapati shida yote ku control driving yake barabarani. Lakini imagine pale alipokuwa anaanza, labda alikuwa anashika usukani kwa kuogopa, alikuwa akipiga honi anashtuka, unaona, lakini sasa hivi anaweza akawa anaendesha, anapiga na story na nini, lakini tayari amesha master. Kwa hiyo kijana ambacho naweza kumshauri tu ni kwamba hatuwezi kukwepa mchakato, na mchakato una hizo stage kuu tatu. Stage ya kwanza lazima upate maarifa sahihi, na hata kwenye maarifa unaweza ukajikuta umeanza lakini labda ulianzia pabaya. Keep on going on mpaka upate yale maarifa yanayotakiwa, kama mimi ambavyo nilivyoendelea. Nilichukulia ile learning process kama development stage za mtoto. Mtoto anapoanza kutembea anaanguka mara ya kwanza, lakini yule mtoto haachi kuendelea kujaribu. Kesho atashika kochi, kesho atafanya hivi. Kwa na mimi nikaa naendelea kuendelea mpaka nikaweza kupata maarifa sahihi, na baada ya hapo sasa nikaanza kupractice. Na mpaka sasa hivi nipo kwenye phase ya kupractice. Na katika phase ya kupractice I'm already making profit. Sasa nikisha master kabisa nikawa kama kina mentors wangu, kina Amlisali hapa, kina Mike, itakuwaje? Hapo nitakuwa tu narusha ndege yani. Unaingia hivi unapiga kitu cha maana. Kwa hiyo mchakato ni kitu cha muhimu, tusikiruke. Kweli kuna wale wana promise nani, wana promise shortcut, lakini ni kweli hakuna kitu kama shortcut. Lakini kitu kingine, kuna wale wana promise alternative, labda kwamba kama kwenye masuala ya trading wanakwambia sijui kuna masuala ya signal, kuna masuala ya bots, sijui kuna masuala ya artificial intelligence, sijui AI ata analyze soko kwa ajili yako. Unajua vile vitu vyote vinakuondoa wewe, na vikisha kuondoa wewe kwenye process, utakuwaje master wa lile game? Bado unakuwa ni independent. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kumaster game, yani wewe hebu angalia nani, tuangalie kwenye mziki, Diamond ana perform mwenyewe kwenye stage. Unaona, tuangalie kwenye michezo, Ronaldo ana perform mwenyewe. Kwa nini Ronaldo asiseme aweke AI wacheze kwa niaba yake? Unaona, kwa nini asitafute shortcut? Tukija kwenye masuala ya biashara, kwa nini mmiliki wa Facebook huyu Mark Zuckerberg haweki AI wafanye, yuko mwenyewe amecontrol ile mashine anaiendesha mwenyewe? Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa bwana, usitafute shortcut, pita mchakato, pata maarifa, practice, master kitu, alafu be in charge of the game wewe kama wewe. Na ndio maana wenzetu kule nje wanaendelea sana, kwa sababu Wenzetu pia hawawekezi kitu, hawawekezi pesa zao kwa mtu ambaye sio master wa lile game. Watu wanawekeza kwenye Facebook kwa sababu Mark Zuckerberg mwenyewe analani lile game. Watu wanawekeza labda Amazon kwa sababu yule mmiliki wa Amazon ni in charge, ana drive kile kitu. Kwa hiyo zile mentality za done for you, sijui we will do this for you, zile zinakuondoa wewe kwenye game na utakuwa dependent. Na kama unataka kuelekea kwenye safari ya financial freedom na time freedom, so rahisi sana. Kwa hiyo tusitafute shortcut, tuamini katika mchakato, na tukimaster mchakato vitu vyote vinakuwa ni vyepesi na rahisi. Katika kuelekea njia sahihi na changamoto hapo katikati, unajua ukiwa una maarifa ndo tunakwenda na ile kitu inaitwa mob psychology. Hiki kimeingia, kuna kitu hiki in town, kwa sababu unakuwa na marafiki zako. Ah, Eliza, kuna kitu kimeingia in town. Kuna hiki in town. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa kwenda tu, yani huna direction, unaona. Kwa hiyo kile in a long run kinakupotezea muda wako, kinakufanya usielekee kwenye maono yako kirahisi, na unakuwa tu ni mtu wa kurukaruka, unaona. Ndio maana kuna watu sana kwenye hizi career path zetu hizi za kujiajiri kwenye masuala ya networking, kwenye crypto, kwenye forex, hawafanikiwi kwa sababu wanataka kila kipya in town, kila kinachokuja, kila kinachokuja, unaona. Lakini baada sasa ya kupata maarifa haya, nimenyooshwa sasa hivi, yani nanyooka tu sasa hivi, kelele za zile kelele hata hazinisumbui tena. Kwenye masuala ya forex, ile story yangu ya kuanzia 2017, nafikiri baada ya 2017 kwa upande wangu mimi sikuendelea tena na forex overall. Japo tu kwenye huku kwenye crypto na forex, wenzangu niliokuwa nao katika haya masuala niliwahi tu kuwasikia. Kuna rafiki zangu walikuwa wanafanya trading, wakaanza hadi kufundishana huko, kuna wengine wakaanza kuuziana robot, lakini nilichosikia tu walikuwa wanalia wamepoteza hela. Ila mimi kama mimi toka 2017 sikujihusisha tena na forex trading kabisa, wala masuala ya forex. Japo walikuwa wanakuja kuniuliza baadhi ya members wetu kwenye tuliokuwa nao kwenye crypto, nawaambia bwana, huo ni utapeli, lakini wengi wamelizwa. Ila mimi kama mimi sikujiengage tena kwenye masuala yale. Nilibaki tu kwenye kubuy na kuhold crypto na sikujihusisha na trading. Lakini waliojihusisha wengi walilia, wamelizwa, kwa sababu kuna mmoja alinunua robot la dola 10,000, haikurudi hiyo hela na vitu kama hivyo. Swala la experience na advice katika maisha, experience yangu ni ya tofauti kidogo na hii inatokana na background yangu kama nilivyosema kwamba natoka kwenye background ambayo ni first generation. Yani nikisema first generation kwa maana kwamba katika tumbo la mama yangu ndo mtu wa kwanza kupata degree. Na ni mtu wa kwanza kupata degree, lakini katika mtu wa kwanza kupata degree ni mtoto wa tano kuzaliwa. So nina my three brothers mbele, lakini walikuwa hawajaweza kufanikiwa kupata hiyo elimu. Kwa hiyo katika safari yangu nilibahatika tu kupata marafiki huko A level wazuri ambao walikuwa na mitizamo chanya, kama nilivyosema, tukaanza kushirikishana masuala ya reading books na nini. Kwa vitabu vimeni groom sana na kunisaidia kuwa na maamuzi ambayo siwezi kusikiliza sana vitu vya nje. Kwa sababu nilivyokuwa exposed kwenye masuala ya book reading, ndani ya miaka 3 nilikuwa nimesoma kama vitabu 300. Kwa hiyo vile vitabu vilinitengenezea mtizamo fulani hivi kiasi kwamba yani hata mtu akiniadvise kitu ambacho kimezoeleka na watu wengi kwangu inakuwa tofauti, kwa sababu vile vitabu ni kama vilinishape aina fulani hivi. Na kama nilivyosema kwamba nilipata maono yangu mapema zaidi, kwa hiyo maono na namna vile vitabu vilinigroom na kunishape, ninaweza nikasikiliza advice, lakini unless hiyo advice inaoana na maono yangu ndo naweza nikaifanyia kazi. Lakini kama hiyo advice haioani na maono yangu na haioani na elimu ambayo so far nilikuwa nimeipata, advice hiyo haiwezi kunikwamisha, nina stiki kwenye maono yangu.
Kwenye swala la muda, namna ninavyo balance muda na life, business na trading in general. Mimi katika safari ya maisha nilivyo, baada ya kusoma vile vitabu, niligundua kuna siri kubwa sana ambayo wanadamu hawaijui, na hiyo siri niligundua ni swala zima la muda. Kwa hiyo kitu cha kwanza, deliverance ama ufungulivu wa kwanza nilioupata kwenye maisha yangu ni baada ya kuelewa thamani ya muda. Na nilivyokuja kuelewa thamani ya muda, nikagundua kwamba kila kitu kimefungwa katika muda. Ndio maana hata masaa ya kazi yamefungwa katika muda, muda wa ajira umefungwa katika muda, yani kwamba utaajiriwa labda 20 years up to 60 imefungwa katika muda. Mwajiri anakufunga katika muda. Yani baada ya kupata ile concept ya nguvu ya muda na kwamba sisi wanadamu tuko limited na muda, kitu cha kwanza nilicho opt, niliamua kuacha kazi ili niwe na time freedom. Na baada ya kuacha kazi hiyo, ni mimi, sishauri mtu aache kazi. Kila mtu lazima ujianalyze kile nani path yako na unakotaka kuelekea. Baada ya kuacha kazi, hapo ndo nilikuja kugundua siri kubwa sana ya utajiri, kwamba utajiri namba moja ni muda. Unaona eh? Nikaanza kupata muda wa kutosha kusoma vitabu, kufanya vitu vyangu, tofauti na kule mwajiri amekubana masaa yale yote, unaamka sijui saa 11, unarudi saa 3, sijui saa 2, hakuna muda, hakuna utulivu, hakuna nini. Lakini by the moment nilivyoanza kupata ile time freedom, nilivyotoka kwenye ajira, kwa sababu niliajiriwa miaka 3 tu, nilivyotoka kwenye ajira nikaanza kufanya vitu vyangu, yani nikagundua utajiri mkubwa sana umefichwa kwenye muda, na hapo watu wengi ndo wamepigwa chenga. Kwa hiyo mimi swala la muda sio issue, kwa sababu niko full time kwenye haya mambo, sijaajiriwa, I'm the own boss. Na nilikuwa natafuta aina ya fursa ambayo haitaniumiza kichwa, na katika kuangalia kitu ambacho hakitaniumiza kichwa, nilikuwa na wastudy sana hawa wenzetu wanaojiita multi-billionaires in dollars, sijui multi nini in dollars. Nikaja nikajifunza masuala ya leverage, unaona eh? Masuala ya online, yani kutumia teknolojia za masuala ya online, unaweza ukaautomate biashara, ukatengeneza hela kubwa kwa muda mchache. Kwa baada ya kupata ile time freedom, baada ya kutokana na ajira, nikaanza sasa kustudy how these guys are becoming rich, wanakuwaje matajiri hawa. Unaona, ndo nikaanza kuchimba, kuchimba, kuchimba. Kwa hiyo nina muda wa kutosha, yani siafektiwi na muda kwa kweli, mwenyewe najipangia muda wangu kwa sababu I own my time, ninaumiliki muda wangu. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndo naamua muda wangu ni hapa nifanye nini, hapa nifanye nini. Kwa hiyo siathiriki sana na swala la muda kwa sababu ninaumiliki muda wangu na ninaupangia muda wangu mimi ninavyotaka kuutumia. Kwa kizazi cha sasa, ukweli ambacho naweza tu kusema ni kwamba kama tunasoma, kama ni unajua huwezi kuelewa tunakoelekea kama hujui tunakotoka. Ukisoma past ama ukisoma historia, zamani utajiri ulikuwa umefungwa kwa watu wachache. Lakini sisi ambao tupo katika information age, kila mtu ana iko chance ya kuwa tajiri kama ana ndoto hiyo. Na hii imewezeshwa zaidi na baada ya mapinduzi ya ujio wa internet. Tukatoka kwenye masuala ya internet, tukaja masuala ya online shopping, kutoka masuala ya online shopping tukaja masuala ya social media, kutoka masuala ya social media sasa hivi tuna masuala ya blockchain na crypto. Kama mnavyojua dunia inakoelekea, tunaelekea kwenye cashless economy. Unaona eh? Future business zote, biashara zote tunakozielekea sasa hivi zitakuwa ni maduka yote yatakuwa ni platform based. Yaani hizi physical shops hazitakuwepo. Maduka yote tutakuwa tunatumia yatakuwa ni platforms. Na ukitaka kuelewa kwamba maduka yatakuwa ni platform, angalia sasa hivi kwenye maeneo ya crypto, kwa sababu kupitia hii teknolojia ya blockchain, blockchain is beyond nani, sio tu crypto, kuna so many things zinakwenda kutokea kupitia crypto, nani blockchain technology. Kwa sababu tukiongelea kwenye masuala ya evolution ya internet, tunasema blockchain ni kama internet phase 2. Internet phase 1 ilikuwa inadili na masuala ya information, ika democratize information kwamba kila mtu ana equal access ya information sasa hivi.
Lakini tulikuwa tuna changamoto kwenye masuala ya vitu vya thamani, kubadilishana vitu vya thamani, unaona, kufanya miamala. Lakini kwa ujio wa teknolojia ya blockchain ambayo tunasema ni digital ledger ama ni masijara ya kidijitali inayofanya miamala automatic bila kumhitaji mtu wakati, ni another game changer kwenye evolution tunayoelekea. Na kupitia hii blockchain ndo sasa tunakwenda kudigitalize kila kitu. Na ndo maana ukiangalia sasa hivi, ukienda kule kwenye Coin Market Cap, kuna different categories, karibia kila sekta inakwenda kuingizwa ndani ya blockchain. Tunakoelekea pesa za noti hazitakuwepo kabisa. Tunapoelekea hizi ID physical, hizi leseni, hizi passport hazitakuwepo, tutakuwa tuna digital ID. Tunakoelekea hizi hati za viwanja, hati za ndoa, hati zote zitakuwa digital. Yani by the way, hii blockchain technology ndo inayokwenda kutumika kudigitalize kila kitu. Kwa hiyo wizara zetu hizi, viwanja, hati, kutakuwa kuna special blockchain kwa ajili ya Wizara ya Afya, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo mimi na wewe tukinunua viwanja tunalipa pesa digitally, tuna exchange zile hati digital, as long as wewe ukiapprove tu, ownership inahama kutoka kwako inakuja kwangu. Kwa hiyo tunakwenda kwenye pure digital economy, lakini sijui sana kama vijana wengi wanaona hii kitu na kama wanaona kuna hii fursa. Lakini pia ikija kwenye masuala ya application, ile internet ilikuwa na application zake, hii blockchain pia ina application zake, kwa sababu ile internet phase 1 it was more or less of centralization, lakini blockchain ama tunasema internet phase 2 ni more of decentralization. Kwa hiyo sasa hivi application nyingi zinazotengenezwa ni decentralized, ni application zinazodili na Web3. Kwa hiyo kuna fursa kubwa sana ya kutengeneza masuala ya application kwa vijana. Kuna fursa kubwa sana ya kutengeneza masuala ya hizi platform za kuuza na kununua mitandaoni. Yaani kuna masuala ya artificial intelligence. Kwa hiyo kijana kama anaweza kuona tunakotoka na tunakoelekea, kijana wa sasa hivi kila mtu ana fursa ya kuwa tajiri. Zamani ili uwe tajiri lazima sijui umiliki kisima cha nini huko, sijui kisima cha mafuta, sijui lazima umiliki vitu makubwa makubwa. Lakini sasa hivi tunaona mtu anamiliki tu ka application ka Bolt, ka application ka Uber, na tayari ni bilionea, tayari ni milionea. Kwa hiyo kwa kizazi chetu na kwa kizazi cha sasa, tukifunguka na kutafuta maarifa na tukiangalia maarifa sasa hivi yako mengi, unaona, ukienda YouTube kuna maarifa mengi, lakini inategemea tu. Tukiangalia application, ziko application nyingi tu za pesa, lakini pia watu wengi hawazioni hizo application za pesa na application za maarifa mazuri. Kwa mfano hata hii IntelligenceFX ni application tu, lakini unajifunza vitu vingi vikubwa, yani at your own time. Lakini watu wengi unakuta kwenye simu zao wamejaza tu TikTok, Instagram, yani vile vitu tu vya ajabu ajabu, lakini vile vitu upande mwingine wa shilingi hawauoni. Kwa hiyo kijana akifunguka sasa hivi na kujua kwamba tupo katika information age, tunaelekea wapi, na akawekeza katika kutafuta maarifa sahihi, fursa zipo nyingi sana. Kuna vijana wengine tu wanatengeneza hela kupitia graphic design, kuna wengine wanatengeneza hela kupitia blogging. Kwa kuna so many opportunities tukiweza tu kuthink outside the box ya ajira na kuangalia vitu nje ya pale. Na ukweli ni kwamba sio kwamba teknolojia hizi zinazokuja zitaondoa ajira, bali zitaleta ajira mpya. Je, tumejiandaa kwa ajili ya hizo ajira mpya? Kwa sababu hizi tunazozisomea nyingi zitakuwa useless, lakini sio kwamba hazitakuwepo ajira mpya, zitakuwepo ajira mpya. Unaona? Je, tumejiandaa kwa ajili ya hizi ajira mpya ambazo elimu yake haitolewi darasani, tunaitafuta nje ya darasa? Unaona? Kwa hiyo vijana watakaoweza kufanikiwa sana ni wale watakao think outside the box na wale ambao watatafuta maarifa nje ya yale wanaosoma chuoni. Kwa hiyo tuna equal chance ya kufanikiwa kabisa kizazi hiki wote tukiamua. Asante.